Ni kweli mpaka sasa hivi tunavyozungumza wakati huu, mwanasheria mkuu wa chama ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki na mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni, mwanasheria Tundu Lissu anashikiliwa na jeshi la polisi tangia jana mchana majira ya saa 7. Jana mchana alikuwa mahakamani ambako alikuwa na kesi mbili. Kesi ya kwanza ya yeye pamoja na wakili mwingine Peter Kibatala walikuwa wanamtetea mteja wao anaitwa Yeriko Nyerere, na baada ya hapo kwamba alikuwa hapana kwenye kesi nyingine ambayo yeye pia alikuwa ni mtuhumiwa kwenye kesi nyingine ya uchochezi. Kwa baada ya kesi ambayo yeye alikuwa anamwakilisha mteja wake akiwa kama wakili ilikuwa imemalizika, sasa anakwenda kwenye kesi ya yeye ambayo pia alikuwa ni mtuhumiwa wa uchochezi, akakuta kwamba kesi imeahirishwa, kwa hiyo ikabidi akalazimika kuondoka. Sasa wakati tunaondoka pale mahakamani, ghafla tukaona gari moja wakati anatoka pale getini akiwa bado kwenye maeneo ya mahakama, gari moja ikaenda ikablock gari yake kwa mbele. Punde sipunde tukaona gari jingine ambalo lilikuwa na watu wa silaha, baadaye tuliambiwa ni polisi, likablock gari yake kwa nyuma. Kwa hiyo amewekwa katikati, sandwich. Kwa hiyo mbele kuna gari la polisi wenye silaha na nyuma kuna gari la polisi wenye silaha. Afu ghafla tena ikatokea gari jingine la tatu ambako walishuka watu wakaja kumwambia kwamba yuko chini ya ulinzi na wajitambulisha kwamba mmoja anatoka ofisi ya upelelezi kosa la jinai kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini pia mwingine akasema ni mpelelezi kutoka kanda maalum mkoa wa kanda maalum ya mkoa wa Ilala wa kipolisi. Kwa akasema wanamhitaji kwenda kituo kikuu cha polisi Central. Kwa hiyo anapelekwa Central. Baadaye tulipofika pale Central tukaambiwa kwamba imetolewa maagizo, hakuna mtu yote anaruhusiwa kwenda kumuona Tundu Lissu, awe wakili awe mtu mwingine yote yule. Kwa hiyo tukawa tuko stranded, hatukujua kitu cha kufanya. Lakini baadaye mawakili walifanikiwa na kumuona na viongozi wa chama walifanikiwa na kumuona, akiwa mwenyekiti wa chama taifa na mawakili wake wakaenda kumuona. Kwa hiyo polisi baadaye jioni wakasema wamemkamata kwa makosa mawili. Sasa kosa la kwanza ambalo mpaka sasa hivi wanasheria wetu wanahangaika kweli kutafuta kwenye vitabu vya sheria kujua kwamba ni kosa la namna gani, au ni kosa kwa mujibu wa sheria ipi ya nchi, na mpaka sasa hivi hawajafanikiwa kuliona kwenye vitabu vya makosa ya sheria za nchi yetu. Kosa la kwanza ambalo wanamtuhumu kwa kosa la kusema makosa ya rais hadharani. Sasa tangu jana wanasheria wetu wanatafuta kweli kwenye vitabu vya sheria kutaka kupata hili kosa liko kwa mujibu wa sheria gani, kifungu gani cha sheria za nchi yetu, hawajaona mpaka sasa hivi. Kwa kosa la kwanza kwa mujibu wa polisi ni kwamba anatuhumiwa kwa kusema makosa ya rais hadharani. Kosa la pili ni kosa la uchochezi kuhusu kushikiliwa na kuzuiliwa kwa ndege ya Bombardier huko Canada. Sasa kwa mujibu wa jeshi la polisi kwamba makosa haya yalifanyika tarehe 18 mwezi huu, kwa maana ya Ijumaa iliyopita. Kama mtakumbuka, wiki iliyopita chama kilifanya mkutano mkubwa wa waandishi wa habari ambapo chama kwa maana uongozi mkuu wa chama mbele ya mwenyekiti wa chama taifa kilitoa tamko kuhusiana na namna ambavyo kama taifa tunaanza kuingia kwenye madhara au hasara kubwa kutokana na matendo ya kutozingatia sheria na taratibu za nchi katika kuhandle masuala mbalimbali. Na moja ya mfano ambao tulitoa katika mkutano huo wa waandishi wa habari ilikuwa ni kushikiliwa kwa ndege yetu kule Canada, ambayo ilishikiliwa kwa sababu ya kwamba serikali miaka ya nyuma ilivunja mkataba na wakandarasi ya kujenga barabara na kampuni moja ya engineering ambayo baadaye ilikuwa ikafungua kesi na ikashinda kesi hiyo. Kwa hiyo tulitakiwa kulipa dola milioni 25 mwaka 2010, lakini tangu wakati huo tulikuwa hatujalipa. Kwa hiyo tukaelezea kwenye mkutano huo tukaelezea kwamba deni hili limeshakuwa kubwa, limefikia bilioni 87 ambapo kama nchi tunapaswa kulilipa, na ndio maana ndege yetu imeshikiliwa. Kwa hiyo polisi wanasema katika mkutano huo Lissu alizungumza makosa ya rais hadharani na akafanya uchochezi juu ya kushika kwa ndege hiyo, ambao bahati mbaya au bahati nzuri hata serikali yenyewe imeshakiri kwamba kweli ile ndege inashikiliwa. Sasa hatuelewi kama ni kwa nini wameamua kumfuata Lissu wakati tamko lilikuwa la chama na lilitolewa mbele ya viongozi wakuu wa chama na likasomwa kwa niaba ya chama na mwanasheria mkuu wa chama kwa maana ya Tundu Lissu. Sasa mpaka jana jioni walimnyima dhamana na mpaka leo asubuhi kulikuwa hakuna dalili zozote za kuweza kwamba atapewa dhamana ya polisi, lakini tulitarajia kwamba kwa sababu sheria inaelekeza kwamba anapaswa apelekwe mahakamani, kama ambavyo yeye mwenyewe pia jana alikataa kuhojiwa kwa sababu alitaka wamhoji, lakini akatumia haki yake ya kisheria kwa sababu sheria inaelekeza kwamba mtuhumiwa anapokuwa mikononi mwa jeshi la polisi anapaswa kusema vitu viwili tu, kusema jina lake na anwani yake. Kama kuna masuala ya kutoa au maelezo ya kutoa, atajibu mashtaka mahakamani. Kwa hiyo jana Lissu alitumia haki yake ya kukataa kuhojiwa polisi, isipokuwa akasema jina lake na anwani yake, lakini akamwambia majibu, kama kuna masuala mengine ya kueleza ataeleza akiwa yuko mahakamani. Kwa hiyo tulitarajia kwamba leo atapelekwa mahakamani. Sasa bahati mbaya sasa hivi tu muda si mrefu kama dakika chache zilizopita tumepata taarifa kwamba wanampeleka nyumbani kwake kwenda kumhoji. Kwa hiyo sisi wakati tunajiandaa kwenda mahakamani, na kama yeye pia ameshajiandaa kwenda mahakamani kujibu mashtaka yake, na pia tushajiandaa kwenda, wanasheria tayari washajiandaa kwa ajili ya sheria za shughuli za mahakamani.
Na ikiwemo na kutafuta wadhamini, tunapigiwa simu kwamba hayuko mahakamani tena wala hayuko kituo cha polisi, bali kwa mikononi mwa polisi, lakini wanampeleka nyumbani kwake kwenda kumkagua. Sasa wanaenda kukagua kitu gani hatuelewi, kwa sababu ni siku chache zilizopita, kama wiki tatu au wiki nne, wametoka kumkagua tena. Kama mnavyokumbuka, walimkamata wakaenda wakampekua. Sasa leo tunajua wanaenda kumkagua kitu gani hasa exactly.
Hapa ni Tegeta by Night, nyumbani kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu na pia mwanasheria mkuu wa CHADEMA, ambapo muda mfupi uliopita askari wa jeshi la polisi walifika naye hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kumfanyia ukaguzi. Amefanyia ukaguzi kutokana na kukamatwa siku ya jana pale mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akituhumiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza likiwa ni kumkosoa rais mbele ya hadhara, lakini kosa la pili ni kuongea lugha za uchochezi kuhusu ndege za Bombardier kule nchini Canada.
Angeuka ningemnasa hicho kichwa chake. Mwishe piga kati bwana, unaona kule mwishe nini lakini piga zingine kule. Ah. Mimi hapa hii hapa hii.
Ameondoka na askari wa jeshi la polisi kuelekea kule Central, na habari nyingine kutoka Ayo TV tutaendelea kukujuza zaidi. Tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yako ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.